Guys, karibuni tena katika channel yangu. Mimi naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni, naomba subscribe. Kama wewe subscriber, asante sana kwa support. Video leo nitaonesha scrubbing face mask ambayo inatumika kwa ngozi ya mafuta ama kwa wale watu ambao wanapata chunusi, wanapata vipele katika ngozi zao. Without further ado, tuingie kwenye video. Nitaanza na mahitaji, na hitaji la kwanza ni asali. Unaweza ukatumia asali ya aina yoyote. Tutahitaji mdalasini, na hii nimeonyesha tu mdalasini, unaweza ukausaga. Kijiko kidogo, kijiko kikubwa, kibakuli cha kuchanganyia. Kwenye kibakuli utachanganya vijiko viwili vikubwa vya asali. Asali ni nzuri sana kwenye ngozi, ina antibacterial properties ambayo inaua bakteria ambao wapo kwenye ngozi. Asali pia inafanya ngozi isiwe kavu na pia inafanya usiwe na chunusi, machunusi yaishe. Kwenye asali nitachanganya kijiko kimoja kidogo cha mdalasini, halafu nitakoroga. Mdalasini una astringent property ambayo inasaidia kuziba matundu ya ngozi, inafanya ngozi iwe nyororo na inafanya ngozi iwe na rangi moja. Asali na mdalasini nzuri pamoja, inatoa chunusi zote, inatoa madoa. Utachanganya asali yako vizuri. Yangu ilikuwa nzito sana, kwa hiyo nikaweka maji kidogo ili nipate mchanganyiko kama huo. Nitaonyesha jinsi ya kutumia huu mchanganyiko kwenye ngozi yako. Hakikisha umeosha uso wako vizuri na umeondoa takataka zote. Alafu nitapaka mchanganyiko wangu vizuri kama mnavyoona, huku kama nafanya kama na scrub ngozi. Alafu nitauacha kwa dakika 15 mpaka 20. Baada ya dakika 15 nitaosha ngozi yangu kwa maji ya uvuguvugu. Baada ya kuosha, nimehisi kwamba ngozi yangu imekuwa very soft, nyororo sana, na nahisi kwamba uchafu wote umeondoka usoni. Kwa hiyo hii utatumia mara moja kwa wiki.